Sasa hivi vile tunajenga maabara ya upasuaji wa ubongo. Mwezi Mei serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli imetupa 7.9 bilioni. Labda nirudie tu, serikali kwa kweli kwa upande wangu naona iko committed katika kupush vitu forward, katika kuhakikisha specialized care zinapatikana hapa, kwa sababu wana commit hela ni nyingi ili mambo yote yafanyikie hapa. Wametupa 7.9 bilioni kwa ajili ya kutengeneza hii maabara ya upasuaji wa ubongo inaitwa AngioSuite. Mashine yetu inayokuja imetoka Siemens wa Ujerumani, Amtoli iko baharini. Kwa hiyo katika kipindi cha miezi 2 itakuwa ishaka, mradi utakuwa umeshakamilika. Kwa Kiingereza tunaweza tukaita AngioSuite. Itakuwa inatumika sasa hivi. Nilishasema upasuaji wa mishipa ya damu kichwani, ikiwepo vivimbe vya mishipa ya damu, tunalazimika kufungua fuvu, lakini hii ikija utakuwa upasuaji unafanyika bila kulazimika kufungua fuvu. Tutakuwa tu tunatumia tundu la mshipa mdogo, unatumia mshipa wa damu mkubwa. Kwa kutumia hii mashine unaona, unakwenda ukifika pale una fix unatoka. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kukaa siku moja, kesho yake akaondoka. Operation kubwa, lakini anakaa siku moja tu, kesho yake anaondoka. Alafu haitakuwa na uwezo wa kuangalia matatizo ya kichwani tu, hata mishipa ya damu ya kwenye miguu hii mashine itakuwa inaweza. Vile vile hata kwenye moyo ni kama cath lab. Alafu uzuri taasisi zote ni za serikali ziko mle ndani. JKCI iko mle ndani, sisi tuko mle ndani. Kwa hiyo manake hata ikitokea labda ya huku ina mushkeli, then ya MOI itakuwa inafanya kazi, itakuwa zina kama backup. Sasa na ilivyo sasa hivi mle ndani, alizungumza Profesa Msero jana, zamani MRI ilikuwa ni issue, kwa kuna MRI hata moja, lakini as we are talking mle ndani ghafla kuna MRI tatu. Kwa hata ikitokea MOI ina problem, kwa sababu hizi mashine lazima zinapata itilafu, lazima zifanyiwe service. Ni kama binadamu, lazima unaugua, usitegemee kwamba eti ikija itaunguruma tu. Kwa hiyo sasa zinavyokuwa zina backup, hizi mbili zipo, ikiharibika hii inaendelea, hii huko ikiharibika inaendelea. Ndio uzuri wa serikali jinsi ilivyojipanga katika kuhakikisha taasisi zake zinatoa huduma bila wagonjwa kuanza kutoka hapa kwenda kule, kuhangaika kwenda kule. In short, hii AngioSuite ikikamilika katika, naweza kufikiri katika East Africa tutakuwa ni wa kwanza. Hata Kenya wana. Na naambia tena within 2 months nafikiri January itakuwa imekamilika. Italeta mabadiliko makubwa sana ya tiba, hasa inayohusu mishipa, maana ni hizi blood vessels, mishipa ya damu katika nchi hii. Mabadiliko yatakuwa makubwa sana katika nchi hii. Sasa ukishakuwa na state of the art equipment ambazo nimezitaja, huduma zinaboreka. Zamani tulikuwa tuna uwezo wa kufanya operation 400 mpaka 500 kwa mwezi, lakini sasa tuna vifaa, tuna mashine, tuna operating rooms, tuna ICU. Kwa hiyo turnover, nasema tena turnover imeongezeka. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya wagonjwa 700 mpaka 900 kwa mwezi. Kwa hiyo imejump kutoka 400 mpaka 500 mpaka 700 mpaka 900 kwa mwezi. Na katika kipindi hiki cha miaka 4 wagonjwa tuliofanyia upasuaji, sitataja tulio wagonjwa wa nje tulioona ni wengi sana, lakini tuliofanyia upasuaji nataja 43,200. Na ni upasuaji mkubwa wa kibingwa, kwa sababu pale kwetu sisi tunafanya zile upasuaji mkubwa 43,200. Upasuaji mkubwa wa mifupa, upasuaji mkubwa wa kuondoa uvimbe kwenye nani, kwenye ubongo, upasuaji mkubwa wa uti wa mgongo, upasuaji mkubwa wa mishipa ya fahamu. Wagonjwa 3,400. Hii volume si mchezo. Nilihappen kuhudhuria mkutano mmoja ilikuwa Stockholm. Nilipo present statistics zetu Karolinska University Hospital. Nilivyo present statistics zetu walishangaa. Walishangaa mno, wakasema duh. Alafu sasa matokeo yake kila mtu anataka kuja kuona hiyo hospitali ambayo ina big volume ya trauma namna hiyo. Wale wanafanya chache sana, hawatufikii hata robo. Unaona? Kwa hiyo center yetu ni high tech na very busy hospital. Sasa zikiwemo kati ya hizi tu, wagonjwa ambao tumebadilisha nyonga, total hip replacement ni 900, tuliobadilisha magoti total knee replacement 870, upasuaji wa mfupa wa kiuno. Zamani mnakumbuka ilikuwa kivunjika kiuno wewe unafungwa kwenye shuka, alafu ulikuwa unatundikwa namna hiyo, unakaa hapo miezi 2 mitatu unasubiri either upone au usipone.
Lakini sasa hivi sisi tuna fix, yani unakuja umekata kiuno kama kimesagika, tunakufix, hii ni wiki usharudi mjini. Unaona nani hayo? Maboresho ya huduma yalivyo. Hao tumewafanyia 618. Upasuaji wa ubongo, yani yote kutoa yale mauvimbe makubwa kwenye ubongo, wale waliopata ajali wakavujia sana damu kwenye ubongo, zile serious brain surgery tumefanya 880. Watoto wenye vichwa vikubwa mgongo wazi tumefanya 2070. Sasa gharama za matibabu haya nimechukua collectively tu, hizi ni rough figure na ni gharama za surgery tu. Kwa hapa nchini tumetumia around 16.5 billion, lakini kama wangeenda nje ya nchi kutoa, sijaweka tujaweka cost nyingine za sijui tiketi, accommodation na nini, just surgery approximate figure nje ingetumika like bilioni 54 na 0.9. Kwa hiyo utaona hapa kuna saving ya bilioni 38.4, na hii sasa ndio faida ya kuwekeza katika miundombinu ya hospitali hapa nchini, kwa sababu hizi hela sasa zinaweza kutumika kwenye shughuli zingine za maendeleo ya nchi. Nitaje huduma mpya zilizoanza ambazo hizi tulikuwa tuwezi kabisa kabla ya 2015. Hizi zimeanza kipindi hiki. Tumeanza huduma ya upasuaji wa mabega na magoti kwa kutumia matundu, arthroscopy, yani maana yake hatufungui. Unaingiza tu darubini, tunaita nani arthroscopic tower, afu mtu operation zinafanya kwa kuangalia kwenye. Hii mara nyingi watu ambao wanakata ligament, kama kuna wachezaji, naona wengi hapa ni wachezaji, mtu akikukanyaga kwenye goti mara nyingi wakati tunakata zinakatika zile zinaitwa tendon zinakatika ligament. Sasa ni sports medicine. Zamani ilikuwa hawa mpaka hizo waende South Africa, sijui waende wapi, au ndio basi kani mchezaji ndio mpira umeishia. Lakini sasa hivi we do it. Watu wazima mkishaanza kufikia kwenye miaka 50 na kuendelea, zinakatika za kwenye mabega. Zamani ilikuwa upande ndege uende India wakukamue milioni 40 mpaka 60. Lakini sasa hivi we do it. Tunafanya. Kabla ya 2015 ilikuwa ifanyiki. Ni achievement kubwa kwa kweli. Hawa mpaka sasa hivi tumefanyia wagonjwa 800. Upasuaji wa kuondoa vivimbe vya mishipa ya damu kichwani nimeshaisema, cerebral aneurysm, kwa sababu tuna microscope, tuna uwezo wa kufanya na kukuta tukafanya clipping, lakini ikisha angio suit ndio kabisa nafikiri watakuwa wanatoka mpaka Nairobi, watakuwa wanatoka wapi wanakuja. Sasa utakuwa kwanza. Itashine zaidi nafikiri, I'm sure kuanzia Januari hii sasa itapiki zaidi. Kwa sababu tutakuwa tu hatuhitaji kufungua kichwa. Mtu anafika siku hiyo inakuwa fixed, kesho yake anaondoka anaenda nyumbani. Naona itakavyokuwa starehe. Itakuwa ni starehe kweli kweli. Alafu kunyosha vibiongo. Watoto zamani walikuwa akipata kibiongo kama huna hela na pesa yake ni ndefu huko nje 8 million. Lakini sasa hivi sisi tunafanya hizo operation. So far tumefanyia watoto 12. Alafu upasuaji wa uti wa mgongo kupitia tundu dogo nishaisema kwa sababu ya microscope. Hii na yenyewe advantage yake kwa sababu tundu ni dogo, akai hospitali muda mrefu baada ya operation. Baada ya kukaa siku 7, anakaa siku 3, mnamruhusu. Hao tumeshawafanyia 120. Nilishaisema same day surgery, wakuja asubuhi unaaga, unakuja asubuhi unafanyia operation, alafu jioni unakwenda kwenye, hata unaweza kurudi ofisini actually. Tumewafanyia watu 355. Alafu huduma ya usingizi bila kulala. Sasa hivi sio kila operation. Sasa hao wanaokuja na kuondoka hawalali, hatuwalazi. Tuna block tu mshipa wa damu, inaitwa regional block technique. Kabla ya 2015 tulikuwa tufanye. Kwa hiyo unafanyiwa mkono, tuna block tu hapa. Au unafanyiwa mkono huu, tuna block tu mkono huu. Unafanyiwa hapa chini, tuna block hapa. Basi. Nilisema siku wakati tunaizindua kwamba unaweza ukitaka kusoma novel, unaweza tukafanyia operation huko unasoma novel au gazeti. Safi.